Basi nimepewa nafasi hii niweze kupeleka mada ambayo inahusiana na utume wa mtume wa Waislamu Nabii Muhammad. Na kabla sijaanza kupeleka mada hii, ningetaka nianze na salamu nikiwatakia neema na amani ndugu zangu wa Kristo zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa Waislamu ambaye ni ndugu zetu katika mkono wa kushoto, marafiki zetu kibinadamu, lakini maadui zetu kiimani, niwasalimie hamjambo. Mimi naitwa Francis Dasha na sijajua nimepewa dakika ngapi na wenyekiti za kupeleka mada hii. Dakika 20. Sawa kabisa. Anza kunihesabia sasa. Okay, kumbe nilikuwa nahesabiwa mpaka nikitoa salamu. Hiyo si haki basi. Sasa leo ndio siku ambaye Waislamu wataelewa kwamba mtume wanaodai alitumwa na Mungu, leo ndio tutawadhibitishia hajatumwa na Mungu abadan. Kitu cha kwanza, hakuna nabii ambaye hajatumwa na Mungu alafu akaja akajitangaza yeye mwenyewe hajatumwa na Mungu. Kile kinafanya tujue hajatumwa na Mungu ni vigezo alizoweka Mungu katika maandiko ili tuwajue manabii waliojituma, waliotumwa na wanadamu, kwamba Mungu hajawatuma, na mmoja wao Mtume Muhammad. Msomaji, kwanza nipe 14:14 kitabu cha Yeremia.
Mwalimu, 14:14 kitabu ni cha Yeremia.
Hii mada ama utume wa manabii wa uongo haujaanza hapa Tanzania au zama za leo, ulikuwepo tangu jadi. Soma tusikie.
Ndipo Bwana akaniambia,
Yeremia aliambiwa na Mungu, akaambiwaje?
hao manabii
Manabii
wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru.
Aha. Subiri. Kumbe hawa manabii wa uongo wanapokuja wanasema wametumwa na nani? Wanasema wametumwa na Mungu, lakini Mungu anasema mimi sikuwatuma. Sasa wakati Yesu alipokuja akatuambiaje? Nisaidie 24:24 kitabu cha Mathayo inasemaje?
Inasema hivi 24:24 kitabu ni cha Mathayo.
Tupe habari.
Biblia inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo
Inasemaje? Kwa maana siku za mwisho watatokea makristo wa uongo.
na manabii wa uongo na manabii wa uongo.
Atena nani? Kwa hivyo Yesu alitabiri na akatuonya siku za mwisho watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Kwa hivyo tunaposema Mtume Muhammad ni mtume wa uongo, ni maana Yesu alikuwa ashamtabiri miongoni mwa manabii wa uongo waliotabiriwa watakuja siku za mwisho. Sasa inawezekana Waislamu wakasema hawa Wakristo wanamkataa Mtume Muhammad kwa sababu ni Mwarabu. Kama Mtume Muhammad angekuwa mzungu, Wakristo wangemkubali. Sasa hiyo si hoja, hatumkatai Mtume Muhammad kwa sababu ni Mwarabu. Hapana, tunamkataa Mtume Muhammad kwa hoja za msingi tunapoenda kuzitoa kwa leo. Msomaji, kwanza tunauliza katika Biblia, sisi Wakristo tunaamini katika manabii?
Mwalimu,
Nisaidie Nyakati wa Pili 20 mstari wa 20. Tunaamini katika manabii, tunaamini katika manabii.
Tunaamini katika manabii. Soma andiko.
Nyakati wa pili 20:20.
Kitabu cha
Nyakati wa pili 20:20.
soma tusikie.
Biblia inasema hivi katika 20:20, kitabu ni cha Nyakati wa pili.
Tupe habari.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekeo.
Ndiyo. Ndiyo.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda,
Ehe. Akasemaje? Nisikilizeni enyi Yuda.
nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu,
Maliza. Kwa hivyo tunaamini Mungu.
ndivyo mtakavyothibitika.
Tupae habari.
Waaminini manabii wake, waaminini manabii wake.
Ati nini? Kwa hivyo Wakristo wanamwamini Mungu na manabii wake. Wakristo wanaamini Mungu na manabii wake. Wale ambao Mungu hawajatuma, wale Mungu ambaye hajatuma, Wakristo wanatangaza watu waepukane nao. Na ndio naona mkutano huu tumeuweka kwa makusudi, tuwasaidie Waislamu waepukane na mafundisho ya Mtume Muhammad, kwa sababu kwa mujibu wa imani yetu Wakristo hatumkubali ametumwa na Mungu. Kwa nini? Imani yetu kama anaipinga, imani yetu kama anaipinga, basi anabaki kuwa sio mtume wa Mungu. Msomaji, hebu kwanza nisaidie kitabu kinaitwa Waraka wa Kwanza wa Yohana 4 mstari wa kwanza.
Mwalimu, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa kwanza.
Tupe habari tusikie.
Biblia inasema hivi, wapenzi, musiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Inasemaje? Wapenzi, ndio, ndio, ndio. Hey. Aha. Wamefanyaje? Teremka na andiko.
Katika hii mwamjua roho wa Mungu.
Aha. Maliza.
Kila roho ikirio ya kwamba Yesu ni Kristo amekuja katika mwili, yatokana na Mungu.
Nani? Aha. Ndio. Maliza.
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Maliza.
Na hii ndiyo roho ya Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani.
Ehe. Maliza. Ndio. Endelea.
Nanyi watoto wadogo mumetokana na Mungu, nanyi mumeshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Maliza. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Maliza.
Hao ni wa dunia, kwa hiyo wananena ya dunia, na ya dunia hawayasikii.
Ndio. Maliza. Endelea.
Sisi twatokana na Mungu.
Ndio.
Yeye amjuaye Mungu atosikia, yeye asiyetokana na Mungu hatasikia.
Ndio. Ndio. Hafanyi nini? Kwa hivyo kuanzia aya ya kwanza imeongelea kuhusu manabii wa uongo, na nabii wa uongo na mpinga Kristo ni asiyekubali Yesu amekuja katika mwili. Kwa hivyo ukimuona yule amemkataa Yesu, hajakuja katika mwili, hajafanyika mwili, basi ujue ya kwamba huyo ni nabii wa uongo. Kwa hivyo imani yetu ni gani hiyo? Ambaye nabii anayekataa Yesu amekuja katika mwili ataipinga. 5 hapo 4 mstari wa 5 hapo hapo.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, hiyo yetu, hiyo imani yetu, hiyo imani yetu.
Ndio. Maliza. Twende. Aha. Hiyo nini? Maliza.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Twende.
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu, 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 Yesu ni mwana wa Mungu.
Nani? Ata nani? Ata nani? Ata nani? Hey! Kwa hivyo yule atakayekataa Yesu ni mwana wa Mungu anapiga imani yake, na huyo atakuwa nabii wa nani?
Imani yetu wa uongo.
Kwa hivyo katika manabii leo Waislamu wana manabii 124,000. Wanatuambia manabii hawa walitumwa na Mungu. Katika manabii wote hakuna nabii duniani ambaye alitumwa na Mungu akasema Mungu hana mwana na akasema Yesu si mwana wa Mungu isipokuwa Nabii Muhammad peke yake. Kwa hivyo kama atapatikana mwingine aliye ndani ya Biblia aliyetumwa na Mungu akasema kama asemavyo Muhammad ndani ya Qur'ani, Mungu hana mwana, Yesu si mwana wa Mungu, basi ujue huyo atakuwa nabii wa kweli. Lakini kama Muhammad anapiga hiyo Yesu si mwana wa Mungu, anapiga Yesu ni mwana wa Mungu, Ndiyo sababu sisi tunaanza kuangalia hivi, huyu alikuja kujaje? Alitumwa na nani kuja kuwapiga manabii wengine? Maana manabii wengine hawakufundisha hivyo. Hakuna nabii aliyefundisha kama Mtume Muhammad kupiga imani ya Biblia. Na ndio naona imani ya Biblia, mafundisho ya Biblia ni kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Manabii wote hawakupinga isipokuwa Muhammad peke yake, na hiyo ndiyo sababu tunahoji utume wake, maana utume wake umekuja kupinga manabii waliomtangulia na mitume wa Yesu waliomtangulia. Yeye akaja nyuma kuwapiga manabii na kuwapiga mitume, wakati sisi tunaamini katika manabii na tunaamini katika mitume wa Yesu. Hawajawahi kupinga kama anavyopiga Muhammad ndani ya Qur'ani 9:30. Hiyo ndiyo chanzo cha sisi kumkataa Muhammad. Soma usikie 9:30 Qur'ani.
9:30 Qur'ani. Inasema hivi katika 9:30 kitabu ni cha Qur'ani.
Hey, twende.
Niko hapo mwalimu.
Ndio.
Inasema Qur'ani 9:30.
Maliza.
Inasema
Twende.
na Mayahudi wanasema
Mayahudi wanasemaje?
Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Kulingana na hiyo aya, Mayahudi waliamini Ezra ni mtoto wa Mungu.
na Wakristo wanasema
Na Wakristo wanasema
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Masihi Yesu ni mwana wa Mungu.
Haya ndiyo wasemayo kwa vinywa vyao pasina kuyapima, wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Pasina wanayaiga. Unaona, Mtume Muhammad anasema Wakristo kusema Yesu ni mwana wa Mungu wanakufuru kama walivyokufuru wengine zamani. Lakini swali la msingi linakuja, kama Wayahudi walisema Ezra ni mtoto wa Mungu, hakuna nabii yoyote aliyekuja kabla ya Muhammad akasema Wayahudi kusema Ezra ni mtoto wa Mungu wanakufuru. Hayuko. Muhammad peke yake ndiye amekuja akasema Wakristo kusema Yesu ni mwana wa Mungu wamekufuru. Wayahudi kusema Ezra ni mtoto wa Mungu wanakufuru. Hayuko nabii amewahi kusema hivyo. Ndani ya Torati hayupo, ndani ya Zaburi hayupo, ndani ya Injili hayupo. Maneno hayo yanapatikana kwenye kitabu cha Mtume Muhammad peke yake. Kwa hivyo ni nabii aliyekuja kuwapinga manabii wengine wa Mungu waliyetangulia. Sasa kwa sababu hiyo unaanza kuhoji sasa, kama amewapinga basi hawezi kuwa alitumwa na Mungu. Sasa nani katuma yeye? Qur'ani 4:79. Tuanze ndio.
Inasema wema uliokufikia
Sasa anasema, anaambiwa yule anayemwambia mimi sijui, anasema wema uliokufikia.
unatoka kwa Mwenyezi Mungu,
Unaona, si umetoka kwangu, umetoka kwa Mwenyezi Mungu huo wema, eh?
na ubaya uliokufika
Na ubaya uliokufika
unatoka nafsini mwako
unatoka nafsini mwako.
mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume,
Ndio. Ndio. Hapa kuna wale wanasema sisi ndio tumekupeleka kwa watu, wewe uwe mtume.
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Ndio. Hapo kuna grupu ngapi?
2,
Kuna waliomtuma Muhammad, Mungu akaangalia.
Muhammadi akawa shahidi.
Mungu hakuwa anatuma yeye, Mungu aliangalia wakimtuma. Mungu aliangalia tu wakimtuma. Kwa hivyo hao waliomtuma Muhammad sasa ni akina nani? Mpaka tuwajue. Mpaka tuwajue. Habari za Mtume Muhammad, historia yake, alizaliwaje, alipatapataje utume, kwa Qur'ani hazipo. Ukitaka kujua Muhammad kazaliwa wapi, kalelewa wapi, kapatapataje utume, mpaka usome vitabu vingine vya historia vinavyoeleza yake. Msomaji, kwanza nisaidie Al-Haq Al-Maktum, uko nacho ukurasa wa 80, unapata kwamba Mtume Muhammad anapozaliwa, kwanza jina lenyewe Muhammad, sio malaika kaleta, sio Mungu kapeana, likapeanwa na babu yake Abdul Mutalibu aliyekuwa muabudu masanamu.
Mwalimu, niko nayo.
Naona mpaka Maziki amesema ni kweli. Amekubali. Si amesema hapa hivi saa hii. Sasa kumbe babu yake Mtume Muhammadi kapeana jina Muhammadi. Soma andiko.
Alipokwisha kumzaa, mama yake alipeleka ujumbe kwa babu yake Abdul Muttalib, akampa habari njema ya kuzaliwa kwa mjukuu wake.
Ndio. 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 Maliza.
Akaja akiwa ana furaha tele, akamchukua na kuingia naye ndani ya Al-Kaaba, akamwomba Mwenyezi Mungu, akamwomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu
Twende. Ndio. Ati. Akamuomba nani? Kumbe Abdul Mutalibu alimchukua Muhammadi akaingia naye kwa Alkaaba.
kwa Al-Kaaba.
Hebu nisaidie Qur'an tafsiri ya Farsi chapa ya 8.
Chapa ya 8
Ukurasa wa 946 ndani ya Alkaaba kwenye Mtume Muhammad alipelekwa wakati alipozaliwa, nini kilikuwa ndani? Soma tusikie.
900
946 ukurasa.
inasema hivi, 946 inasema hivi, katika 946 inasema kulikuwa, inasema hivi, kulikuwa na masanamu
Inasemaje? Ndio, kulikuwa na masanamu.
360
Kumbe Alkaaba yenye mtume amepelekwa na babu yake, kulikuwa na nini?
na masanamu 360 na masanamu 360.
Kulikuwa na nini? Nani alimpeleka Muhammad kwa Alkaaba?
Abu Talibi
Kumbe Abu Twalibu alikuwa na abudu na ndiye alipeana jina nani?
masanamu, Muhammadi.
Kweli kweli, mimi na akili zangu, alafu mniambie huyu mtume wa Mungu jina kapeana na mwabudu masanamu. Tena alipozaliwa kapelekwa kuombewa dua na huyo huyo mwabudu masanamu. Kutoka hapo yeye mwabudu masanamu na mke wake anaitwa Hadija na mtu mwingine alikuwa anaitwa Waraka, wakakaa chini wakamtuma Muhammadi, wakasema wewe sasa jibashirie wewe kuwa ni mtume. Ndio naona Waraka, msomaji, nafikiri ukiteremka hapo chini inasema Waraka alipokufa, Waraka alipokufa, nisaidie ukurasa wa 104 hiyo hiyo kitabu hicho.
Mwalimu, ukurasa wa 104
Waraka alipokufa baada ya kumwambia Muhammad, maana Mtume Muhammad amepata utume wake kwa pango, kwa pango, na alipotoka kwa pango hakujua aliyemtokea kwa pango. Yeye alisema nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani akiwa kwa pango. Baada ya kutoka kwa pango ndio anaambiwa na Waraka na Hadija, aliyekutokea kwa pango alikuwa malaika Gabriel. Na hiyo ndio Waislamu wanaamini mpaka wa leo. Muhammad mwenyewe kwa pango hakushuhudia aliyemtokea ni malaika. Yeye alitoka kwa pango akiwa na hofu na akasema nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Kama angekuwa ni Mungu ametuma malaika wake wampe Muhammad utume, huyo malaika angejitambulisha, angemwambia Mtume Muhammad kwamba mimi ni malaika. Sasa ametoka kwa pango ako na hofu. Wale wanakuja kutuambia ni malaika Gabrieli, ni Waraka na Hadija. Na hiyo ndio imani ya Waislamu mpaka wa leo. Na ndio hao watasema, usifikiri kuna kitu kingine wataleta, ni hiyo ya Waraka na ya Hadija. Hiyo ndio tunapambana naye. Na wangoja tu. Soma andiko hiyo.
inasema Khadija radhiallahu anha akaondoka na kwenda naye kwa Waraka ibn Wafil,
Inasemaje? Kumbe aliondoka naye akaenda kwa Waraka, si ndio?
ndio Ibn Asad ibn Abdul Uzza, mtoto wa ami yake Khadija.
Ndio. Ndio. Twende.
Huyu alikuwa ni Mkristo wakati wa ujahilia na alikuwa akiandika Injili kwa lugha ya Kiebrania, yale ambayo Mwenyezi Mungu ametaka yaandikwe.
Maliza. Twende. Safi.
Alikuwa ni mzee mkongwe kipofu.
Twende.
Akamwambia Khadija, ewe mtoto wa ami yangu, sikiliza kutoka kwa mtoto wa ndugu yako.
Akamwambia Hadija, wewe mtoto wa ami yangu, twende.
Waraka akamuuliza, ewe mtoto wa ndugu yangu, unaona nini?
Hey. Hey. Ndio.
Akamweleza kuhusu mjumbe wa Mwenyezi Mungu na kheri ya mambo ambayo anayaona.
Ndio. Harakisha dakika moja. Ndio.
Inasema na Waraka akamwambia, nimetarajia kuona kuwa kwako kwa utume.
Ndio. Hey. Hey. Unaona eh? Kwa hivyo utume wa Muhammadi haujatoka kwa Mungu. Utume wa Muhammadi umetoka kwa Waraka na kwa Hadija. Sasa nagoja walimu wa Kiislamu walete utume kwa Mungu, sasa tupambane huko kumebaki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaban ajaba fihi min kulli shay'in hikmatan wa naba, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Waislamu, kwanza kabisa tunabudi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia wingi wa rehma, ziada na amani kipenzi chetu ambacho ndiyo kipenzi cha umma. Tunasema yeye abarunasi binasi wa ausalunasi binasi, yeye ndiyo mbora wa watu kwa watu duniani na yeye ndiyo mpatanishi wa watu kwa watu duniani. Kwa hiyo hatuna budi kumtakia sana rehma na amani. Ndugu zangu, napenda kwanza kuchukua fursa hii na mimi binafsi pamoja na jopo la walimu wenzangu huku tuliokuwa tumeketi. Kwanza sisi binafsi tunatoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kutoa taufiki ili hawa mabwana waweze kuchagua mada hii inayomhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaani Mungu kawapa taufiki kwa sababu lengo letu sisi tunataka ulimwengu ujue kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, ndio lengo letu. Na kwa kuwa wameichagua wao, sio kwamba wameichagua kwa kuwa wanakataa au wana uwezo wa kukataa, wametengeneza njia ili wapate sababu ya wao kuelimishwa ili wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa wao ni wanafunzi, wamekuja kwa walimu na Muhammad ni mtume wa Allah. Nilichojifunza mimi dakika chache kwa Mwalimu Ndacha, sisemi kwa uongo, kwa Mwalimu Ndacha nilichojifunza mimi, sijaona kipya chochote alichokileta katika mada yake, sijaona. Wala sijaona kama kuna mada, yani kuna hoja ya nguvu ambayo mtu inaweza ikamshawishi amwache Mtume Muhammad kwa maneno haya machache, sijaona. Lakini lengo letu ni kumfundisha yeye na kuwafundisha wale ambao wanayemwamini yeye kama mwalimu. Kwanza mwalimu ameonyesha udhaifu mmoja. Katika makubaliano yetu tulikubaliana vitu vitatu. Tumekubaliana tutatumia Qur'ani ambayo Qur'ani ndio anaitumia Muislamu. Tukakubaliana itatumiwa Bible, Biblia ndio wanaotumia Wakristo, na wakachagua akasema tuongeze na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tukasema sawa, ndio tumekubaliana. Lakini kile kilichokuja kutendeka hapa, Qur'ani kaigusa, Bible kaigusa, hadithi kagusa, kisha akaama katika vitabu ambavyo hatukukubaliana. Sisi tunasema tuheshimu makubaliano. Sisi tuna vitabu vingi sana, hata vya Nabii Tito tunavyo, kaeleza. Tukivichukua vile tukivileta hapa itakuwa sasa sio makubaliano. Tuheshimu makubaliano. Kama utaona mada inakushinda, unatakiwa uachie wenye kuweza. Sema ni la ilaha illallah. Mimi nitumie fursa hii kuingia katika mada ili watu wajue kwamba Muhammad ni nani. Alivyopanda hapa na nukuu, akasema sisi tunajua kwamba Muhammad ni mtume wa Waislamu. Sisi hatukubali kwamba Muhammad ni mtume wa Waislamu. Sisi hatuna mtume sisi. Sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad, bali Muhammad ni mtume wa la ilaha illallah. Kwanza Kiswahili uelewe, hiki ni Kiswahili cha Tanzania kimenyoka. Waislamu wanaamini Muhammad ni mtume wa Allah na Muhammad ndio amewafundisha hawa Waislamu, ndio wanafunzi wake. Sasa nataka kufundisha kitu kimoja katika dakika chache, kwa sababu hakunipa kazi kubwa. Jambo la kwanza, mimi nilitegemea na mdahalo wa kielimu uko hivi, wakati tunajadili utume wa Muhammadi, kwanza tunajadili Muhammadi ni mtume au sio. Kwanza kuna vitatu. Kwanza ujulikane utume ni kitu gani? Yaani utume ni nini? Yaani mtu anakuwaje kuwa mtume? Yaani ule utume mpaka sasa hivi kaondoka, hajaeleza utume ni kitu gani au unabii ni kitu gani, hajaeleza. Alafu huyu anayemfanya mtu awe mtume ni nani? Yaani ni Mungu. Hajaeleza hapa kwamba huyo Mungu alikuwa anamtetea manabii wa kweli ni hawa, hajamtaja ni Mungu gani ambaye anaoleta manabii ili Muhammad asiwe mtume wa Mungu. Hajamueleza Mungu gani mpaka katoka hapa. Kwa hiyo tunajadili kitu ambacho unabii hajui maana yake. Kama hajui unabii maana yake, hata Muhammad atakuwa hamjui. Kama yule anaoleta unabii hamjui, ndio maana alikuwa anapapalika hapa muda wisha, arudi akakae, biashara ishi. Hii inaitwa mtoto kautaa. Sasa kama ndio hivyo basi mwache apewe, tuseme la ilaha illallah. Tunachozungumzia hivi, tunaposema kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, maana yetu kuna aya maalumu. Sisi Waislamu Mungu tunayemtangaza anaitwa Allah, na sisi tunasema Muhammad ni mtume wa Allah.
Allah.
Eleweni kwanza, tunasema Muhammad ni mtume wa Allah. 40 tusome kwanza katika Qur'an ili apate kufahamu vizuri, ili ajue kwamba sisi tunakusudia kitu gani. Naomba msomaji wangu
Naam.
nisomee katika kitabu cha Qur'an. Mwenyezi Mungu anatufahamisha vizuri ili tujue Qur'ani na Muhammadi na Allah ndio vinakwenda sambamba. Yaani nani Allah, alafu nani Muhammadi, alafu nini Qur'ani? Kwa sababu lazima tujue, unapomtaja Muhammad lazima umtaje Allah, unapomtaja lazima utaje Qur'ani. Sasa tunaanza kuangalia katika Qur'ani sura ya 30.
Fadhakkir TV.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.